Kilio na simanzi imegubika familia ya hayati Abdullahi Musa baada ya mpendwa wao kufariki. Walioshuhudia kifo hicho wamesema kuwa Musa alikufa wakati wa shughuli zake za kibiashara katika soko la Mackinnon alipokuwa akivuka barabara na kwa bahati mbaya akakanyaga nyaya ya umeme iliyokuwa imeanguka karibu na barabara.
Mimi ni mmoja ambao leo ameathirika kesi hii ya stima, kwa sababu ndugu yetu leo ameaga kinyama kwa sababu ya kazi mbovu ya Kenya Power. Kila siku inatokea matokeo aina hii, na ikitokea hatujawahi ona mtu akifuatilia na serikali ikifuatilia, sababu hii Kenya Power, hii Kenya Power jamani, tuko na shida, tuko na matatizo. Huyu jamaa leo asubuhi alikuwa anafanya biashara hii yake, biashara alikuwa anauza nyama hapa, na jamaa huyu alikuwa anataka kuvuka kuweka M-Pesa pale kule ng'ambo ile. Sasa aliporudi, kulikuwa na hii nyuma yetu, kulikuwa na maji na alikuwa anataka kuvuka upande huu, akaingia kwenye maji na akafariki ndani ya maji. Kwa hivyo tumepata shida kubwa sana, na hii shida yetu si mara ya kwanza, mara ya pili. Kenya Power, mnavyojua nyinyi, shida yao ni reckless, hawajali.
Aidha, wanafamilia wa marehemu Musa sasa wanaitaka kampuni ya kusambaza umeme nchini kuwalipa fidia.
Tunataka Kenya Power walipe fidia, kwa sababu amewacha watoto 10 na kuna bibi pia amewacha, na sasa hii iko maiti, iko mochari kwa General. Tunataka haki yetu.
Vilevile, imebainika kuwa nyaya hizo za umeme zimeachiliwa bila kuangaliwa, huku wakimpa ilani mkuu wa kampuni ya kusambaza umeme nchini muda wa siku 1 kutatua jambo hilo haraka iwezekanavyo.
Ile mkasa imetokea leo hapo kidogo, hivi kama jamii haikufurahisha. Ukiangalia hii stima hapo juu yangu vile mawaya ziko, yani iko negligence. Tunamwambia Kenya Power and Lighting, mkubwa wa Kenya Power and Lighting tunampatia within 24 hours kuitengeneza ama kuijibu hii maneno. Justice for Mohammed. Justice for Mohammed. Justice for Mohammed.
Mwili wa marehemu Musa umehifadhiwa katika hospitali ya rufaa ya Coast General ukisubiri upasuaji wa maiti ili kubaini sababu ya kifo. Alice Muthoki, Undugu TV.